Isitokee watoto mnaacha kuja shule eti mmeambiwa kuna chanjo. Chanjo ni hiari kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametangaza. Kumbuka kuchanjwa ni rahisi kuliko kutibu. Lakini isiwe kwamba kuchanjwa ni lazima. Hakuna ulazima wa kuchanjwa, ni hiari. Na mimi kwa maono yangu naungana na Mheshimiwa Rais kwamba anayejisikia kuchanjwa basi achanjwe, hasa sisi wanyonge. Wako watu wanapotosha chanjo, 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 akiwemo ndugu yangu Gwajima.
Ni mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, Musa Mkombati, akiongea kwenye mkutano wa wazazi na wanafunzi wa sekondari ya Msaje kuhusu mwongozo wa chanjo ya corona na kuonya wale ambao wanapotosha, ambapo wazazi nao kwenye kikao hicho wakatoa ya moyoni kwamba mtaala wa sasa wa elimu hauwasaidii watoto wao kama wenyewe wanavyofafanua.
Kuwe na taaluma inayoonyesha vile ambavyo vinamfundisha mtoto ujasiriamali. Hatutarajii ajira, tunatarajia mtu ajiajiri mwenyewe. Watoto wanaburuzika darasa la kwanza, darasa la saba, form 1, form 4, kamaliza, anamaliza chuo, anarudi ana digrii nyumbani, cheti cha digrii, lakini ujuzi hata mmoja hana. Wapo wazazi hapa hapa tulipo, watoto wao wamemaliza form 6, ni walimu, wana diploma, wana certificate, wanauza nyanya pale.
Bodaboda, mabinti bodaboda, wasiwadanganye. Pikipiki sio ya kwake. Anakudanganya na kuleta na bodaboda, kesho mkataba kashindwa, kanyang'anywa pikipiki, kakupa mimba, huna pa kwenda. Unarudi kwa mama, mama atakususia uende kwa mume, mume hata pakulala hana. Shuka anajifunika tenge la mama. Ataenda kukusaidia nini kule? Yaani mnatupa aibu sisi wazazi wenu. Someni kwanza.
Mwenyekiti wa kamati za huduma za jamii halmashauri ya mji wa Handeni, Abdalla Chihumpu, kwa upande wake akatoa onyo kuhusu wazazi na wanafunzi wanaotumia mwanya kuhusu uwepo wa ugonjwa wa corona na kuleta visingizio kwa watoto watoro kuwa nao watachukuliwa hatua.
Kwa sababu sijafurahishwa kabisa na hicho kitu. Kuanzia form 1 mpaka form 4. Kwenye swala la utoro, hebu kuna hatua tunatakiwa tuchukue. Sababu haiwezekani mtoto ndani ya mwezi mmoja aje shule siku tatu, alafu tumekaa tunamtazama, na sisi kama viongozi hatuko tayari kwa hilo. Kwa hiyo tutaanza kuchukua hatua, tunakamata mzazi, tunakamata na mtoto mwenyewe, tunaweka mahabusu masaa 48. Ukitoka hapo unatueleza vizuri. Haiwezekani mtoto leo anasema nataka shule, kesho sitaki shule. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Wengi tunasikia misemo ya wahenga licha kwamba hatujawahi kuwaona. Hapa Mkombati anatumia kauli ya wahenga kuhusu kuwepo swala la corona.
Wako watu wanapotosha Watanzania, lakini yeye ana uwezo hata leo akiugua anakwenda kutibiwa nje ya nchi. Akili za kuambiwa changanya na zako.
Kutoka hapa katika shule ya sekondari Msaje iliyopo kata kwa Magome, halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.